Karibu tena kwa makala mengine hapa AfricaGuide TV. Lengo la AfricaGuide TV ni kukusongezea habari motomoto za Afrika kwa ujumla. Tarehe 24 Ijumaa mwaka wa 2020 mwezi wa Julai, Afrika nzima iliamkia habari za kusikitisha kwamba William Benjamin Mkapa ameweza kuiaga dunia. William Benjamin Mkapa alikuwa rais wa Tanzania kuanzia mwaka wa 1995 hadi mwaka wa 2005. Benjamin alizaliwa tarehe 12 mwezi wa Novemba mwaka wa 1938 Masasi, Tanzania. Mamake Benjamin alikuwa Stefania Nambanga, babake alikuwa William Matuani. Benjamin ana mke kwa jina Ann Mkapa. Wawili hawa waliweza kubarikiwa na watoto watatu. Bwana Mkapa ana digrii ya shahada ya sanaa kwa Kiingereza kutoka Chuo Kikuu cha Makerere nchini Uganda. Digrii hii alipokea mwaka wa 1962. Benjamin Mkapa alifanya kazi kama mtendaji wa serikali wilayani Dodoma na Dar es Salaam, ambayo iliungana na Zanzibar mnamo mwaka wa 1963 kuunda Tanzania ya leo. Mnamo Agasti mwaka wa 1962, Benjamin aliandikishwa kwa huduma za nje. Miaka minne baadaye, Benjamin akapata taaluma ya uandishi wa habari kama mhariri wa serikali ya kitaifa ya Tanzania na Uhuru. Hapo awali, Benjamin alifanya kazi kwa habari za kila siku na habari ya Jumapili mwaka wa 1972. Mnamo Julai mwaka wa 1974, Mkapa aliteuliwa kuwa katibu wa vyombo vya habari kwa Rais Julius Nyerere. Mnamo Julai mwaka wa 1976 alizindua shirika la habari la Tanzania ama ukipenda Shihata. Bwana Mkapa alichukua pia nyadhifa kadha muhimu za serikali mwishoni mwa miaka ya 1970 hadi 1980 akihudumia chama cha siasa cha Mapinduzi CCM katika maeneo ya mambo ya nje, habari na utamaduni, habari na utangazaji pamoja na sayansi, teknolojia na elimu ya juu. Mkapa pia alikuwa kamishna mkuu nchini Nigeria mwaka wa 1976, Canada mwaka wa 1982 na balozi wa Amerika mwaka wa 1983 hadi 84. Mnamo mwaka wa 1987, Bwana Mkapa alishirikishwa kuchaguliwa kwa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Tanzania. Novemba mwaka wa 1995, Bwana Mkapa alishinda uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia nchini Tanzania kama mgombea wa CCM. Katika kipindi chake cha kwanza, aliendelea na mpango wa ukombozi wa uchumi ulioanzishwa na mtangulizi wake Ali Hassan Mwinyi. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2000, Mkapa alichaguliwa kwa muhula wa pili ambao ulihitimishwa mwishoni mwa mwaka wa 2005. Mkapa pia alikuwa mwenyekiti wa Kituo cha Kusini, mwenyekiti wa jopo la Kituo cha Uwekezaji kwa Afrika na mwenyekiti wa Jukwaa la Masoko Dogodogo barani Afrika AEMF. Alikuwa pia mjumbe wa bodi ya udhamini wa Jumuiya ya Wanyamapori ya Afrika AWF, kamishna wa Tume ya Umoja wa Mataifa juu ya uwezeshaji wa kimsingi wa maskini kuanzia mwaka wa 2006 hadi 2008. Alikuwa pia mjumbe wa Baraza la Maingiliano na Afrika. Mnamo mwaka wa 2005 alikuwa mwanachama wa jopo la watu wanaojulikana aliyeteuliwa na katibu mkuu wa UNCTAD kukagua na kuongoza jukumu hilo ndani ya mageuzi ya Umoja wa Mataifa. Mnamo mwaka wa 2006 aliwahi kuwa mjumbe wa jopo la kiwango cha juu juu ya ushirikiano wa mfumo wa UN katika maeneo ya maendeleo, msaada wa kibinadamu na mazingira, aliyeteuliwa pia na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Rais mstaafu Mkapa aliteuliwa mnamo mwaka wa 2006 kuwa patron wa kamati ya UN ya mwaka wa kimataifa wa sayansi duniani. Mnamo Septemba mwaka wa 2010, Rais Mkapa aliteuliwa na Katibu Mkuu wa UN Ban Ki-moon kuongoza jopo maalum la kuangalia kura ya maoni ya Januari mwaka wa 2010 huko Sudan Kusini.
Rais Mkapa anashikilia digrii kadha za udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Soka Japani mwaka wa 1998, Chuo Kikuu cha Morehouse Atlanta USA mwaka wa 1999, Chuo Kikuu cha Huria cha Tanzania mwaka wa 2003, Chuo Kikuu cha Taifa cha Lesotho mwaka wa 2005, Chuo Kikuu cha Kenyatta mwaka wa 2005, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tanzania mwaka wa 2006, Chuo Kikuu cha Newcastle Uingereza mwaka wa 2007 na hatimaye Chuo Kikuu cha Cape Coast Ghana mwaka wa 2008. Mnamo Oktoba mwaka wa 2007, taasisi ya Jane Goodall ilimpa tuzo la uongozi ulimwenguni kwa uongozi wake katika uhifadhi wa wanyamapori. Mkapa alikuwa mmoja wa watu wenye mali zaidi nchini Tanzania. Alikuwa na mali ya takriban dola bilioni 1.97. Asante sana kwa kuyafuatilia makala ya leo. Kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali subscribe na kisha ubofye ile alama ya notification ili usiwahi pitwa na habari zozote zile punde tu tunapoziweka hewani. Nifuatilie pia kwenye mtandao wa Instagram @ZKTV. Tukutane kwa makala mengine.